Cheza ile kanda, lakini sidhani kama tuna muda wa kutosha kuhusiana na yule shekhe aliweza kusema kwamba hakuna mwanamume yeyote anatosheka na mke mmoja. Ama kwa hakika BiMsafwari na Mkala, cha kushangaza ni kwamba baadhi ya wanaume wanakubaliana na swala hili, wanasema ni kweli hatutosheki na mke mmoja.
Mkala, hebu sema hivyo.
Maanake yeye ni mwanamume.
Hebu Mkala tuambie.
Wajua ni vizuri umesema baadhi.
Ni baadhi.
Baadhi, sio wote.
Ni kama vile baadhi ya wanawake pia wanapenda wanaume wengi. Kweli tena hivyo hivyo, yani iko sawa tu.
Tusigeuze mada.
Tulipeleke tupeleke vile ilivyo.
Hatuigeuzi, lakini
Tusigeuze tusigeuze mambo.
hatuwezi kuketi na tukamshambulia mwanamume na bila kumtaja mwanamke, na ndio muhusika katika hii kesi, unaelewa? Yule shekhe natamani ingekoko labda amechezwa watu wakamuona, manake ukimwangalia vizuri, mimi naweza sema ilikoko ni vizuri ajizungumzie yeye mwenyewe. Asizungumze kwa kujumlisha, manake ametia waume wote katika fungu la kwamba wanaume wote ni watu wenye kupenda wanawake wengi, na nasema wanaume
Lakini ameuliza hapo katika umati, mwanamume gani hatosheki?
Lakini
umati wake labda watu 100, labda watu 200 ndio umati wake.
hakuwapa nafasi.
Aliwapa nafasi, maanake wote walicheka.
Alimalizia tu. Alimalizia mara moja. Lakini
Ehe, tuendelee.
Alafu wajua pia lazima turudi katika swala la imani. Unaona, swala la imani ni kwamba yeye ni kiongozi wa dini ya Kiislamu na dini ya Kiislamu inaruhusu wake kufika 4.
Wanne.
Kwa hivyo wakati anazungumza na umma ambao imani yao inawakubalia kufisha wake 4, huwezi kutarajia kwamba alikuwa atapingwa na mtu yoyote pale.
Naam.
Manake watu wajua, ukiniambia mimi nina ruksa ya kufikisha wake 4 toka kuzaliwa kwangu, yani ninajua katika fikra zangu na nyendo zangu kwamba na ruksa, sasa nitakupinga vipi?
Sasa Mkala, okay sawa. Katika mjadala huu tusiweke masala ya dini. Tuseme wewe kama binadamu, ni kweli kwamba mwanamume hawezi tosheka na mke mmoja?
Ni kweli mwanamume anatamani mwanamke zaidi ya mmoja, wacha niseme hivyo, lakini siseme mambo ya kutosheka.
Oh, anatamani.
Maanake kutosheka ni wewe mwenyewe kujidhibiti,
Ukitamani yamaanisha hautosheki na yule uliokuwa naye.
si kwamba hutosheki, ni kwa sababu ni tamaa na nafsi ya mwanadamu iliyowekewa tamaa. Na ndio kwa sababu ukipita hivi umeshiba, umekula chapati kwa maharage unayapenda sana, lakini ukisikia harufu ya nyama choma unasema nyama choma hizi jamani, ningepata na mimi. Ndio nafsi ya mwanadamu ilivyoumbwa hivyo. Na ndio maana unaona Adamu na Eva waliambiwa ili tunda msile, lakini kwa sababu nafsi ni ya kutamani, mbona haya yote tumekatazwa, lakini mbona haya yote tumekubaliwa ili tukakataliwa? Kwa hivyo wacha tuonje, ndio ona nafsi ya mwanadamu iko hivyo. Kwa hivyo inatakikana tu wewe mwenyewe ujidhibiti, lakini hamu unayo. Na ndio maana unaona Lulu, sisemi vibaya, lakini wanaume nafikiri 99% iwapo atamuona mwanamke mzuri kwa sura, lazima akishapishana naye atageuka mtizame, na huku kwengine nako pia alipewa ama amepewa uso peke yake.
Naam.
Wanaume wengi unaona hata mtu anaweza geuka hivi akagongana uso kwa uso na yule mwanamkengwa, kumbe nilikuwa najua atageuka kunitizama na mimi nitizama kweli. Lakini ndio maumbile ya kiume. Huwezi kuona mwanamke, ni haba sana kumuona mwanamke hata ameona mwanamke mwenzake mzuri amtizame, au mwanamume anaweza kumtizama tu na aka appreciate tu na imekwisha.
Bi Msafwari
Mi naona kama wanaume wengi wengi ndio hao wenye kuwa na mipango za kando sana. Wachache kwa hizi miaka tuko nazo, wale wanaume wachache
Kweli
ndio wanatosheka.
ndio wale ambao ni waaminifu manyumbani mwao. Lakini sikubaliani naye kwamba wanaume wote kwamba ni wako, sikubaliani naye, lakini kwa upande wa kwamba wanaume kwamba kujificha, kitu ambacho ningependa kusema kwa Kiislamu, kwa sababu wanaambiwa waoe mpaka 4 wives. Lakini Kikristo ni huyo mmoja, lakini ni warongo sana. Wako na hii mpango ya kuficha na ina hatari. Unajua siku hizi hata mtu akifiliwa na mume wangojea siku ya mazishi, uangalie ni wanawake wangapi watakuja,
Watajitokeza.
najitokeza
kwa sababu hawajitokezi akiwa hai, lakini wanakuja wakati amekufa. Sasa pale lazima nitaenda kwa mazishi, ndio hapo utawaona. Kwa hivyo ni jambo ambalo linatokea na la kushangaza ni kwamba hao hao wenye hiyo mpango sana tena ndio wako mbele mbele katika mstari wa kwanza katika kanisa.
Dini.
Kwa hivyo labda katika vile mtumishi amesema kwamba wana tamaa ya wanawake wengi, hilo jambo liko, lakini mimi nitasema kwamba liko kwa wengi, wachache wako waaminifu, na tusilikuze sana ili lionekane kama kwamba sasa mwanamme aone kwamba sasa kwa sababu na huyu amesema kwamba wako hawatosheki, basi na mimi labda niwe sitatosheka.
twalihalalisha.
Kwa hii miaka tuko naye saa hizi si mizuri ya kusema kwamba
Hapo ndipo ambapo napoogopa. Manake wajua unapotamka kama vile na wewe ni kiongozi wa dini, yani kile kitu unakipasisha kwamba kipo na umekikubali na unatoa amri. Manake hata alikuwa anasema yani ni kambi Anawaambia usijifiche fiche, sasa weka wazi tu.
Mm.
Waelewa, wakati inafaa tufundishe watu kujidhibiti. Nilikuwa nampa BiMsafwari mfano mmoja.
Mm.
Naambia zamani ilikuwa unaweza kuona mama ni kahaba. Unanielewa? Na ile biashara anayofanya ya ukahaba hataki hata wanawe wajue kama ni kahaba.
Mm.
Na anahakikisha watoto wamelala vizuri, amewafungia katika chumba chao vizuri, na yeye mwenyewe anakwenda kambe, anakwenda kulala.
Mm.
Lakini kumbe anawasubiri, wakishapata usingizi anatoka anakwenda anafanya biashara zake za ukahaba, anarudi. Kwa sababu gani?
Arudi. Mm.
Ile ila ni yake yeye, na yeye ndo ameamua, siwezi kuuza tomato, siwezi kuuza sukuma, siwezi kwenda nikafagia godown, afadhali nikauze mwili wangu nipate pesa nilishe familia yangu.
Mm. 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 Mm.
Ameamua yeye mwenyewe, lakini ndani ya nafsi yake anaona ni kitu ambacho hataki watoto wake wakifanya. Sasa ndo yule, ndo nakwambia, yule angejizungumzia yeye, mimi kama mwanamume mimi siwezani na kupenda mwanamke mmoja.
Mkala wajua, ngoja kidogo, labda nitakukatiza.
Angesema hivyo ningemuunga mkono kabisa, kuliko anitie mimi mkala wakati hata mimi hajazungumza na mimi.
Na nitakukatiza kidogo.
Waelewa, hawa jamaa wako hapa hajawahi kuwahoji hata. Alafu anasema wanaume wote.
Lakini ukiangalia, ndio maana nikasema tusimkosoe sana Sheikh, manake ukiangalia katika kile kikao ambacho alikuwa akifanya ni katika misingi ya dini.
Kivipi?
Ya dini ya.
Lakini tunasema tu watu tu kawaida, tuseme mila za Kiafrika.
Mm.
Ni jambo ambalo watu wanasema ni kweli mwanamume hatosheki na
Mm. Mm.
Lulu, si uongo. Wanaume naweza kusema kwa asilimia kubwa, kasoro ndogo sana, wanatamani kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Kweli. Mm.
Yamaanisha hawatosheki.
Nafsi.
Mm.
Manake mimi ni mwanamume na naketi na waume wenzangu tukizungumza.
Sijui kama ni kosa kutosheka.
Lakini nafikiri kosa ambalo linapelekea paka inakuja kwenye vitendo. Unajua kuna kule kutamani kwa kuona, alafu sasa ndio ukasema wacha nitende.
Mm.
Sasa siku hizi vitendo vinazidi kwa sababu mtu anaona ana mbadala. Yaani Lulu, tumekosana, wewe ni mke wangu, hatupatani kwa kitu, lakini sifanyi bidii kurekebisha hili jambo na kwamba tulizungumze liwe sawa,
Kuna spare.
Mm.
Naam.
lakini nasema dawa ya hii ndio ukasikia kuna watu siku hizi huwa wanasema msemo, dawa ya mke mke mwingine. Ushasikia?
Mm.
Dawa ya mke muolee mwingine.
Kumfunga mdomo.
Mm.
Wanasema hivyo. Sasa kuna hiyo kumuolea mwingine na kuna hiyo kuweka mwingine.
Mm. Mm.
Sasa ni kambe wanaume wengi tunajijengea hiyo kwamba huyu kama anasumbua, ili mradi nina mahali nitakwenda nikajitulize.
Mm.
Alafu pia kuna fungu la wanawake nkambe wamekubali haya mazingira, wajua? Yaani unajua wazi wanaume wana matatizo ndani ya nyumba zao.
Na baadhi wamekubali hapo.
Kwa hivyo wana take advantage.
Mm.
Ndio utaona mara nyingi utaona wanawake ambao labda hawajaolewa, siwaseme kwa ubaya, wanapenda sana kukusifu sifu muonekano wako, uelewa, kama una huzuni atakuuliza uliza mbona huna raha nini.
Naam.
Sasa unajua kama unayo kweli unaona kumbe kuna mtu ananijali. Sasa hapo ndio huwa ni chambo kile.
Naam. Labda muulize BiMsafwari, tumemsikiza ule Sheikh amesema kwamba baadhi hawaridhiki na mke mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Inakuwaje kuwaje kwamba kina Mkala haridhiki na mke wake?
Naona mi kile ambacho ninachokiona kwa hawa wanaume tunaowasema kwamba wengi wana mambo kama hayo, akishapata mtoto mke akishapata mtoto utakuta kwamba yule mke sasa anaangalia sana habari ya mtoto, alafu atasahau habari ya yule baba.
Sababu ambazo zinazopelekea kwa Mkala kutoridhika.
Mambo mengi sana yanaanza pale mwanamke ameshazaa mtoto wa kwanza, mtoto amekaa kwamba sasa yule ni my baby boy, my baby girl, baba anasahaulika kabisa. Sasa hapo ndio chanzo cha yule mwanamume kuanza kufanya nini? Kuangalia nje. Ndio maana naambia kina mama, hata wakati ambapo umejua umeshajifungua, umepona, elewa kwamba mtoto ni Mungu alikupa na babake yuko. Lakini unapokaa kando na yule baba sana, ukaona kwamba umepata mtoto, ndio hapo baba wanaanza kupotea. Sasa basi atakapokuwa ameenda pale nje, hakuna sauti ya mtoto anaelia, hakuna lolote, ni kipepeo tu na fani ipo, lakini kipepeo ndio kinachopepea. Sasa ndio utakuta yule bwana sasa anapata mwanya wa kupotea. Maanake utawapata wakisema kwamba ukiwa na mke ndani ya nyumba, ukiwa na stress, mpango wa kando ndio utakwenda kutoa ile stress. Maanake pale ukienda hakuna maswali mengi, labda kwa mfano yule mama anajua kwamba ni biashara yake, naye anafanya biashara.
BiMsafwari, umesema kwamba ikiwa utosheki labda huyu ana mapungufu hayo, lakini hawa kuoa wa pili, watatu, wanne, watano, huwa ana mapungufu gani?
Mm. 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 Sijawaelewa kama ni mapungufu ama wanataka ubunifu. Yani bado tuna kama kuna vingine nafikiri pia wangeenda hivyo hivyo. Ni ile tu kwamba sijui ni kutaka sifa, siwaelewi. Maanake hata unapoangalia kwamba wakati mwingine utakuta kwamba yule mke aliyeacha huyo wa kwanza, utakuta hata yule mwingine aliyekwenda olewa hamfikii yule mwingine wa kwanza, kuonyesha kwamba wanaume ndio wanajua siri yao nini. Labda Mkala utuambie ana
Wajua kila mmoja na hamu zake. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa kwa mumewe, yani anajamiiana naye sana kiasi ya kuwa akaona huyu bwana hizi nguvu zote alizonazo lazima nimtafutie wepesi. Kwa hivyo akamwambia bana, mume wangu mimi nakuomba kama inawezekana nakupa ruksa kutafuta mke mwingine.
Kamtafutia mwenzake.
Na akaenda akatafuta na akaoa.
Lakini alipooa ikawa bado mchezo uko vile vile. Sasa yule mke akawa anashindwa, yule mwenzangu aweza kuwa kule labda hapati huduma yake, hii huduma bado iko kwangu mimi, onekana mimi labda alipendezewa na mimi zaidi. Akamuuliza yule mwenzake, mvipi? Akamwambia, huyu bwana hapa kwangu pia anapita kila siku. Sasa kwa hivyo anapita kote kote kila siku, awe analala huku analala huku, lakini kote atatembea.
Kila siku
Sasa unaona ni matamanio yake
Niko sawa eh.
Sio matamanio, ni ugonjwa.
na ni nguvu zake na ni yeye mwenyewe amejifunza ile tabia.
BiMsafwari, neno la mwisho.
Neno la mwisho tu ni kusema kwamba hiyo haiaminishi kwamba wanaume wengi wachukulie kwamba ni jambo la kawaida. Kama hata wewe umelisikia, usifuatizie, angalia lile la ukweli na fuata vile dini yako inavyokuongoza.
Na unajizuia vipi kutamani nje?
Utajizuia kama wewe ni mcha Mungu utajizuia. Lakini kama wewe hivi hivi huna dini huna chochote, ndio hapo unaweza kuwa kama hivyo. Lakini na lazima tujizuie, hasa yale maisha tuko nayo sasa, wanawake wanne nani atawaweza? Shida, haiwezekani.
Inategemea BiMsafwari.
Hata kama ni kutegemea, lakini kwanza bwana tayari akiwa na hawa wanawake wanne ndio wamejitafutia vita yeye mwenyewe. Kila mahali akiingia utasikia kwani yule satafanya, yule satafanya. Sasa mashindano ya wale wanawake yanakunyima raha wewe mwenyewe. Ukishawaingiza kabisa sasa hawa ni wake zangu, hata wewe mwenyewe unaweza kukosa raha kwa hawa wanawake wanne, na kisha hutaweza kutosheleza wale wake wanne, labda usaidiwe mbegu.
Na huwezi kuwa treat wote sawa. Unajitia dhambini.
Lakini
Uwezi. Hawa wanawake lazima mmoja atakuwa na mpango, utawaweza.
yote tisa ni nafsi uifundishe kujikanya na kutotamani sana. Manake mapungufu yapende zaidi kuliko yale mazuri. Katika uhusiano wote mapungufu ya mtu yapende zaidi kuliko yale mazuri.
Aya, naona mwelekezi kidogo.
Nakumbuka kipindi chetu cha wiki iliyopita tulichokuwa nacho tutaendelea nacho wiki ijayo, maanake tulikuwa hatujamaliza kushughulikia maswali.
Aya, mtazamaji, hadi wikendi ijayo panapo majaliwa yake Maulana, nimekuwa wako Lulu Hassan.
Nami Bi Msafwari.
Nami ni mkazi.
Kwa heri.